Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide Online TV.
Kwa ufupi ni kwamba leo ni miaka kadhaa tangu ameondoka Steve Kanumba. Kwa hiyo tuna kumbukumbu ya kuondokewa na msanii mwenzetu, mdogo wetu, ndugu yetu, jirani yetu na mtu muhimu kwetu. Kwa hiyo tumefanya kukumbuka, hata kwa kumeandaliwa event ambayo walikuja kufanya ibada hapa pia kwa ajili yake, familia, marafiki, wasanii na wadau. Tukawa tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya ibada kwa pamoja, kuonyesha upendo juu ya mwenzetu. Hiyo ndio sababu kubwa tuliokuwepo hapa. Kikweli vitu vingi sana na miss kutoka kwa Kanumba. Kwanza na miss yeye mwenyewe, na miss kutokana na kufanya kazi, lakini na miss maisha yetu ambayo tulikuwa tukiishi mimi na yeye, urafiki. Alikuwa mdogo wangu, lakini pia wakati fulani alikuwa bosi wangu. Ipo sababu ya mimi kupata umaarufu kwenye kazi za Kanumba pia. Narudia tena kusema kwamba television ambayo nilikuwa nikifanyia kazi kwa maana ya maigizo ilikuwa ina coverage kubwa sana. Lakini unaweza kukuta kuna watu wanaweza kuangalia maigizo, lakini watu wengine hawaangalii maigizo, wanaangalia sinema. Na kipindi kile nilikuwa na mashabiki wa kwenye maigizo, sikuwa na mashabiki wa kwenye sinema. Kwa hiyo kitendo cha Ray kunichukua baadaye Kanumba na kuendelea na kufanya nao kazi kulinisaidia mimi kuongeza umaarufu wangu na kufahamika zaidi au kujulikana pia uwezo wangu uko wa namna gani. Kwa hiyo mchango wake ni mkubwa sana. Nimefanya maigizo ITV pale, nimefanya maigizo yasiyopungua. Hapana, ni kwa sio Kaole. Ni kwa kuna kundi la sanaa lilikuwa linaitwa Amka Sanaa Group. Ili Amka Sanaa Group, kwa bahati, nasema ni mpango wa Mungu, kwa sababu kwa bahati nzuri ama mbaya niseme, watu ambao wametoka kwenye ile group mpaka sasa ambao wanaofahamika na Tanzania ni wachache, nikiwemo mimi mmoja wapo. Kikweli nikiwa namwogopa Mungu, idadi ambayo imetokea kwenye makaburi haya leo sio ya kuridhisha. Walikuja watu wengi, lakini sio wengi kwa kiwango kile ambacho kinalingana na jina na nafasi ama na vile ambavyo tunamhitaji Kanumba. I don't know ni kwa nini watu hawajajitokeza sana, kwa sababu siwezi kusema, hata mimi nilikuwa mbali, nilikuwa safari, lakini nimejitahidi, nimeweza kuwahi, nimekuta katikati shughuli inaendelea. Siwezi kujua na sababu gani. Si hilo moja. Lakini pia siwezi kujua arrangement ya hii tukio likoje, kwa sababu kuna watu wengine sisi huwa tunakuja tu hapa, huwa hatuhitaji kuja kuambia watu tunaenda kaburini kwa Kanumba, tunakujaga, ni utaratibu wetu. Sasa wale ambao wanakuja kwa ajili ya siku kama hii, nadhani labda hakupata utaratibu mzuri waliosimamia, ama wamebanwa na shughuli zingine za kutafuta, imeshindikana. Kwa hiyo sitaki kuwasemea au sitaki kuwalaumu, ila tu niseme kiukweli idadi haikuwa nzuri. Watu wamekuja wengi, lakini sio kwa kiwango kile ambacho tulifanya mwaka mmoja uliopita. Mimi binafsi, Kanumba hakuondoka na Bongo Movie. Kanumba hakuondoka na Bongo Movie. Kanumba wakati wake ulifika, ndo ametangulia na amelala hapa. Akiwa duniani, akiwa hai, Kanumba alifanya majukumu yake kama Kanumba na kampuni yake. Wakati anafanya majukumu, alikuwa anaisogeza pia na Bongo Movie, kwa sababu hizi harakati zake zilikuwa zinasaidia kuisogeza Bongo Movie tunapotakiwa. That's why ana mashabiki wengi, watu wanampenda, tunampenda sana. Kinachotokea kwenye haya maneno yanayozungumzwa ni kweli tumemiss Kanumba, kwa sababu tunamiss changamoto zake, tunamiss movement alizokuwa anafanya ambazo zilikuwa zinatusaidia. Kwa sababu Bongo Movie ni ya wasanii wote Tanzania, kwenye engo yote ya nchi hii. Mtu yoyote ambaye yuko Tanzania na ni msanii wa kuigiza, msanii wa filamu, wa tamthilia, yuko ndani ya Bongo Movie. Ni jina tu ambalo linaitwa, lakini ni msanii wa Tanzania. Kinachotokea ni kwamba watu wamemiss Kanumba, au muone Kanumba, au hamna kazi ambazo zinazalishwa kwenye kampuni yake, hakuna chochote. Kwa sababu wakati anaondoka, safari ya sanaa ya filamu ilikuwa inaenda mbali sana. Kwa hiyo aliondoka kwenye kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwa wasanii hadi mashabiki. Kwa hiyo watu wamemiss. Sio kweli kwamba saizi hamna watu wanafanya sinema nzuri zenye viwango, sio kweli. Watu wanaangalia, lakini kuna vitu wanavikuwa fulani, sababu wanajua fulani naye alikuwa na mchango mkubwa hapa.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo juu kisha alama ya kengele. Asante. Worldwide